Siku zote mbiu ya mgambo ikilia, hakika kuna jambo. Basi watu hao ukiwaona ujue uchaguzi umekaribia. Kiutaratibu, ahadi zinakusudiwa kutimizwa na ni sheria asili isiyotarajiwa kubadilika. Lakini viongozi wetu wanaonekana kutofuata sheria hii, na sasa umekuwa ni ule mchezo wa kibe kati ya wanasiasa wetu na sisi wananchi. Wakituhitaji tupo, lakini tukiwahitaji hawapo. Hii ndiyo Kenya yetu. Mfumo wa kurahisisha elimu kwa wanafunzi kwa kuwapa vipakatalishi ili kufanikisha masomo yao, lakini wapi?
We will provide every standard one child with a solar powered laptop.
Usawa ni jambo ambalo mwananchi wa kawaida ametamani, lakini bado maskini hajawa katika nafasi ya kula meza moja na tajiri.
Will transform the way how Kenya is governed, how Kenya government is run. We will ensure that every Kenyan citizen gets equal opportunity everywhere.
Kumbushani tu ahadi nyingine ambayo ilivunjwa na kumwathiri vibaya mwananchi wa kawaida. Bei ya mafuta nchini. Bei ya mafuta nchini imepanda kwa kiasi kikubwa sana, kinyume na tulivyotarajia bei hii kuwa nafuu.
Kuanzia kesho, kesho kutwa, sisi katika kamati tunaanza kushughulikia mambo ya mafuta, na sisi tutasukuma mpaka nje tuhakikisha ya kwamba bei ya mafuta imerudi wapi? Imerudi chini.
Hizi ni baadhi tu ya ahadi wanasiasa wetu wanatupa kila uchao ili kufanikisha lao ambalo ni kupata kura za wananchi wa kawaida. Kwani atafutaye hachoki, na akichoka basi ujue kishapata. Matumaini ya kutimiziwa ahadi za kale hayapo, lakini viongozi wetu hawasiti kuongezea ahadi nyingine juu ya nyingine kila uchao.
Mbie Mungu ametusaidia. Hiyo Big Four sasa tutaitekeleza ndani ya bottom up economic model, na tutahakikisha ya kwamba yale malengo tulikuwa nayo tutayafikia, and we will even surpass the program and the heights we wanted to reach. And
Inasemekana siasa ni sanaa ya kuahirisha maamuzi mpaka yakose maana. Na nikukumbushe tu tena, hii ndiyo Kenya yetu. Tuwe wenye hekima tunaposhiriki katika uchaguzi huu unaokuja, maana wananchi siku zote ndio nchi. Wanasema mnyonge msonge, mnyonge kama kinda la ndege, yani kiufupi mnyonge hana haki. Ila pia mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wanasiasa tunawasihi kutoahidi mambo mtakayotimiza na yenye manufaa kwa wananchi wote kwa ujumla. Tunakumbuka na kukumbushana ndani ya Kumbukumbu, nami Sakina Rashid.